Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammad khatimil anbiya'i wa imamul mursalin. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمد خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad. ثم اللهم صل على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad في ملأ الأعلى، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك أن لا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إلى آخر الآية. وفي الحديث عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الله حيثما كنت، إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa kudura zake ametujalia mimi na wewe tukawa tuko katika neema, neema tukufu, neema kubwa, kwani hakuna neema kuliko neema kama kuwa Muislamu, na hakuna ubora kuliko ubora kama kujipata umepambaukiwa au umelala ukaamka na ukawa bado na iman na wewe ni Muislamu. Ama baada ya hayo, kwa mara nyingine tena leo hii tutazungumzia maudhuu nyingine. Maudhuu hii ni nyasaya au wasia, na nyasia hizi hatutazitoa tu kwa mababu labda ama kuzitoa kwa mabibi, hapana. Tutatoa nyasia hizi kwamba ni maneno ambayo kwamba ameyazungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye hakuyazungumza anil hawa, kutokamana na hawa zake, hapana. Ni maneno ambayo kwamba na yeye ameelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni nyasia Muhammad, waeleze umati wako. Bila kupoteza wakati tutaingia moja kwa moja nyasaya kama hizi. Sasa ni wajibu wangu mimi ninayezungumza na wewe mwenzangu unasikiliza, tuwe tunafuatilia nyasaya kama hizi. Wakadhalika fi surati Nisa, na vile vile katika surati Nisa Allah anazungumza wa'budullaha, mnamwabudu Mwenyezi Mungu, wa'budullaha, na muabudu Mwenyezi Mungu ewe mwanadamu, wala tushriku bihi shay'an, na usimshirikishe na chochote. Angalia, Allah anatuita tumwabudu ama anatuamrisha tumwabudu na wala tusimshirikishe. Then anasema nini? Wabil walidaini husna, na wazazi wawili, ama wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili uwatende njema. Sasa haya yote ni nyasia hizi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuhusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili Bwana Mtume achukue jukumu la kutueleza mimi na wewe. Na wallahi thumma wallahi, Bwana Mtume hakuacha ila alifikisha mambo kama haya kwetu sisi. Alhadith, katika hadithi an Abi Dharr Jundubi bin Junada wa an Abdurrahman Muadh bin Jabal radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, au muogope Mwenyezi Mungu mwanadamu, muogope Mwenyezi Mungu haithuma kunta, popote uwapo. Si unamuogopa Mwenyezi Mungu ukiwa ofisini, lakini ukiingia nyumbani mbele ya wazazi wawili unakwenda kuwa simba au chui. Wewe upigiwe saluti, lazima ni mzazi wako. Mambo haiendi hivyo. Wa atbi'u sayyi'atan hasanatan tamhuha, na ukifanya ovu liambatanishe na jema, ili jema lilifute lile ovu. Wa khaliqin nasi bi khuliqin hasan, na utangamane na watu mtangamano uliokuwa mwema. Tangamana nao kwanza wazazi wako, tangamano lililokuwa bora. Tangamana nao kwanza wazazi wako katika tangamano ambalo kwamba ni zuri, kwa sababu hakuna dua ndugu yangu Muislam iliyo na nguvu zaidi kama dua ya mzazi, na hakuna dua ndugu yangu Muislam isipokuwa kama dua ya mtoto vile anavyomwombea mzazi wake. Sasa sisi dua kama hizi tunazitelekeza, sisi dua kama hizi tunazipotezea msimamo au tunazipotezea mwelekeo. Ndugu zangu katika iman, kwa kutaka kufanikiwa ni mimi na wewe tupige makamama mambo ambayo kwamba ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa kufanya hivyo tutakuwa mimi na wewe tumejitengezea uzuri ulio hali ya juu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na anasema Mtume rehma na amani zifikie, man barra walidaihi tuba lahu, yule ambaye kwamba atawachukua kwa uzuri wazazi wake wawili, basi humwombea hao wazazi. Wazada fi umri, na mtu huyu huzidishiwa katika umri wake. Yule ambaye kwamba atawatunza vyema wazazi wawili hupata msamaha mtu kama huyo, husamehewa madhambi yake mtu kama huyo. Wazada fi umri, na uzidishiwa katika umri wake. Rawahu Bukhari, hadithi hii imepokewa na Bukhari. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume anazungumza kutokamana na nyasaya zingine ambazo kwamba anatuhusia ili mimi na wewe tuwe waangalifu zaidi. Anasema ma akrama shabba shaykhan lisinihi, hatomkirimu kijana barobaro, hatokirimu kijana barobaro kumkirimu mtu mzima. Amekuja ukampisha nafasi, anatembea ukamshika mkono, anataka kuenuka ukamsaidia kuenuka. Hatosaidia kijana kumsaidia mtu mzima, illa qayyadha Allahu lahu man yukrimuhu inda sinihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu naye atamwekea kijana atakayekuja kumkirimu katika utu uzima wake. Hii imepokewa na Tirmidhi. Ama tukiifuatilia ama yothan, ama aya ile ambayo kwamba tumeinukuu katika tatu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tumwabudu na wala tusimshirikishe na chochote, na wazazi wetu wawili tuwatendee mema. Jaa ghulamu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kijana mpaka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema jiitu ubaiuka, nimekuja ewe mtuma Mwenyezi Mungu kuja kukuvote, nimekuja kukubai. Faqala rasulu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ala madha, umekuja kunivoti juu ya jambo lipi? Umekuja kunibai juu ya lipi? Umekuja kuniunga mkono juu ya kitu gani? Faqal, akasema kijana, ala alhijrat lijihadi fi sabilillah, akamwambia nimekuja kukubai katika hijra, ala alhijra, katika kuhama, lijihadi fi sabilillah, na katika jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia yote haya kijana aliyoyazungumza ni mambo makubwa. Kuhama, hijra, jambo kubwa bwana, kuwaacha watu wako, uache watu unaowapenda, uhame, utoke. Lijihadi, na kutoka katika jihadi. Na kutoka katika jihadi kuna mawili, ima kurudi ukiwa mzima, ama iwe ndio umeacha umekufa moja kwa moja. Suila Rasuli, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza huyu kijana, hal ahadu min walidaika hayyun, je, mmoja kati ya wazazi wako wawili yupo hai? Faqal, kijana akasema bal kilahuma ya Rasulullah. Kijana akasema wote wawili ni wazima. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Akamwambia rudi kwa wazazi wako ukawashike, kwa sababu pepo yako na mema yako yote yako kwa wazazi wako. Irji ilayhima fa ahsin, Rudi kwa wazazi wako wawili ukawatendee wema. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye hapa anazungumzia nini? Yeye hapa anatuzungumzia umuhimu bado wa hizi nyasaya, tena anazungumzia kuhusiana na wasia wa sisi kuwatendea njema wazazi wetu wawili. Kama suila rasul, vile vile ni kama alivyoulizwa Mtume, man ahaqu bihusni sahabati, ni nani aliye na haki zaidi kumtendea njema katika jamaa zangu au katika marafiki zangu? Faqal, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ummuk, ni mama yako. Faqala thumma man, akarudiwa tena akaulizwa, thumma man, kisha nani? Qala ummuk, Bwana Mtume akajibu kwa mara ya pili, mama yako. Thumma qala man, akauliza tena mara ya tatu, thumma man, kisha nani? Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema abuka. Kwa mara ya mwisho kabisa Bwana Mtume akamjibu baba yako. Sasa hapa ndugu zangu katika iman, tuangalie ni moja kwa moja inatubidi mimi na wewe tuwatendee wema wazazi wetu wawili. Na kuwatendea wema wazazi wawili si jambo la khiari, ni jambo ambalo kwamba ni jambo la lazima. Wazazi wawili tusiwakate, wazazi wawili tusiende nje, wazazi wawili tusiwatoke kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akisema, raghima anfu, raghima anfu, raghima anfu, angamie au ameangamia, ameangamia, ameangamia. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kumwapisha mtu na kumzungumza kwa ukali akisema raghima anfu, raghima anfu, raghima anfu mara tatu. Ameangamia, ameangamia, ameangamia. Akaulizwa nani? Akasema man adraka walidaihi fi kibarihi, fi kibarihi, yule ambaye kwamba amewadiriki wazazi wake wawili au amemdiriki mzazi wake mmoja mpaka akafa, thumma lam yudkhil aljanna, kisha mtu huyo asiingie peponi. Wallahi atakuwa mtu huyo ameangamia. Bila shaka tumefikisha kutokamana na nyasaya baadhi tu kwa kadri ya muda ambavyo kwamba umeturuhusu, ama kwa kadri ya elimu yetu pale ambapo kwamba imetufikisha. Kwengine bado tunapitia pitia kwa mashekhe ili tuone nao wanatueleza nini na tuweze kufikisha sehemu kama hizi. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yao yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimie niliyezungumza na wewe uliyesikia, na Mwenyezi Mungu ajalie tupate mwisho mwema na kuwatendea njema wazazi wetu wawili. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.